Mjini hasa kwa majini. Tunavyojua kwamba kuwa alitumwa Mtume Muhammad kuwa mtume wa wanadamu na nani? Na majini, kwa riwaya zilizo sahihi. Sasa mbona hapa sema ma antum illa basharun mithluna? Kwa pande mbili walilithibitisha la ubinadamu, bashariyatu rusul, walilithibitisha kwamba kuwa hawa hawana wasiwasi nani jama? Wanadamu. Sasa na wewe na mimi tusitie wasiwasi kuhusu binadamu wa Mtume Muhammad. Mwanadamu leo kusitokee kile kishindo, tasemaje kwamba kwa mtume mwanadamu? Tume basharun la kal bashar. Hizo mkina sumtudurari zenu, kina basharun la kal bashar ni vitabu vyenu vya maulidi. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, hata makafiri wenyewe hapa walithibitisha kwamba ma antum illa basharun mithluna wa ma anzala arrahmanu min shay'in antum illa takdhibun. Haya, kwenye aya nyingine mitume walikuja kuwaambia walotumwa kwao, innahnu illa basharun mithlukum. Angalia sasa hapa mitume huambia wale wanadamu wenzao, innahnu illa basharun mithlukum walakinna Allaha yamunnu ala man yashau min ibadi, hatukuwa sisi isipokuwa wanadamu mfano wenu tu, Mwenyezi Mungu humneemesha antakaye katika waja wake. Sasa hili la utume ni neema itokao kwa Mwenyezi Mungu, humpa antakaye, na neematun nubuwa haikuntoa mtu katika asili yake. Asili yake mbasharu kalbashar, lakini kapewa neematun nubuwa, haikuntoa katika asili yake. Kwa hivyo sisi tunasema Mtume Muhammad ni mwanadamu kama wanadamu, kapawa neematun nubuwa ambayo mimi sikupewa. Kwa hivyo ana cheo kikubwa kuliko mimi, akibaki kwenye asili yake ile ile ya kuwa ni nani jamani? Kwa nini? Kwa kuwa Qur'ani tukufu mwisho mwisho wa Suratul Kahf, tujui tuyabainishe kinamna gani, lakini taufiki ya kuongoka ina nani jamani? Ina Mwenyezi Mungu. Wama ala rasuli illa albalaghul mubin. Mwisho mwisho wa Suratul Kahf asema qul, Mungu amwambia Mtume, qul innama ana basharun mithlukum. Na hakuna wanaodai kwa nahau kama washwa bidhaa kujifanya mahodari mno kwa nahau. Haya, hapa hakuna nahau. Qul innama ana basharun mithlukum. Mmejitaukidi ya kisampuli gani ya kutilia nguvu la kupotea na kukosekana lolote lisilokuwa la ubinadamu? Innama ana basharun mithlukum ni mfululizo wa taukidi chungu mzima. Kwa hivyo ni kiwango cha mwisho kwamba kuwa si jambo lingine, mtume na mwanadamu. Tanasema kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, bas tunateremshiwa wahi kwamba Mola wenu ni Mola mmoja, lakini asili yangu natoka pale pale kwa Adamu. Adamu ametokamana na udongo, kisha akaja akalithibitisha kwenye hadithi ilo sahihi, qul innama ana basharun mithlukum ansa kama tansauna fa idha nasitu fadhakirun, mimi mwanadamu mfano wenu, nasahau kama mnavyosahau tu, nikisahau fanyeje? Nikumbusheni. Na mtume kaja kasahau siku moja katika swala, kakumbushwa. Kwa nini? Kwa sababu umbile lake ni la kibinadamu na mtume mwanadamu, hakuna mushkili wowote. Na leo katika SURATU-YAASYIN hawa waizishika hizo hizo huja, washika huja kusema ma antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay'in antum illa takdhibun. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya nyingine ya 94 katika Suratul Isra, wama manaa nnasa an yu'minu idh jaahumul huda, hakuna lililowazuia watu kuamini wajiliwapo na uongofu, illa anqalu, isipokuwa husema abatha Allahu bashara rasula, hivi Mwenyezi Mungu amemtuma mwanadamu kuwa ni mjumbe, ulikuwa watakaje ndugu yangu? Haya maneno ya kijauri ya wanadamu ni ujauri wanamfanyia nani? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hii ni aya 94 inayoitafsiri hii aya ambayo iko katika SURATU-YAASYIN. Wama manaa nnasa, hakuna lililowazuia watu an yu'minu idh jaahumul huda, Kuamini wajiliwapo na uongofu, illa anqalu, isipokuwa husema abatha Allahu bashara rasula, hivi Mungu amemtuma mwanadamu kuwa ndiye mjumbe? Subhanallah. Wa qawluhu ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima anil kuffar, na neno la Mungu kwenye aya hii tukufu katika nini kuhusu makafiri walivyosema, wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun, ni aya iliyoko katika suratu Yasin iliyowekwa taudhihi na aya 94 katika suratu Al-Isra. Kisha asema qad bayyana, hakika amebainisha, annahum qad qalu dhalika fi ghairi hadha almawdhi, wamesema haya haya pahala ambapo si hapa na pahala pengine pia. Hawa hawa makafiri maneno waliozungumza yaunga mkono haya haya aliyosema katika suratu Yasin. Iqra qaula Allahi ta'ala, kwenye aya ya 8 na aya 9 katika suratul Mulk, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Pale pale waliposema katika suratu Yasin wama anzala arrahmanu min shay, na kwenye suratul Mulk wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Kullama ulqiya fiha fawjun, kila wanapotupa kwenye moto kundi la watu, sa'alahum khazanatuha, huwauliza wao wale washika funguo wa moto, wale maaskari wa motoni huwa wakiwauliza, alam yatikum nadhir, hakuwajilia nyinyi mkhofishaji nyinyi? Kwa maana nyinyi mwarushwa kwenye moto, hamkufikiwa na mkhofishaji? Qalu bala, watasema kwa nini? Kwa hivyo watakubali kwamba kuwa mkhofishaji alifanyaje? Aliwafikia. Bala qad jaana nadhir, alitujilia sisi hakika mkhofishaji. Fakadhabna, tukakadhibisha. Watasema ukweli, tukawakadhibisha. Wakulna, kisha tukasema ma nazalallahu min shay, Mungu hakuteremsha chochote kuhusu hao. Yani kwa kuwa hakuna alichoteremsha cha kuthibitisha kwamba kuwa hawa wajumbe si wahi, si miujiza, si kitu chengine chochote cha kutupa sisi uyakini kwamba kuwa hawa watoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni Suratul Mulk yaweka wazi aya tunazozitafsiri katika Suratu Yasin. Waqad bayyana ta'ala, na hakika Mwenyezi Mungu kabainisha tena, anna alladhina ankaru inzala Allahi alwahya, wale walopinga Mwenyezi Mungu kuteremsha wahi, kahaulai, kama hawa, annahum lam yuqaddiruhu haqqa qadrihi, hawakumpa Mungu cheo chake haki ya kumpa. Yani wale walopinga kama hawa, mfano tuliwatafsiri, hawakumpa Mungu cheo, ni kwa maana wamemshusha Mwenyezi Mungu cheo chake. Yote haya yahusiana na surati Yasin, ikhwatal iman. Wamemshusha vipi Mwenyezi Mungu cheo? Sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usema lam yuqaddiruhu haqqa qadrihi, kwa maana lan yu'adhimuhu haqqa udhmati, hawakumuadhimisha haki ya kumuadhimisha, hawakumuatia Mungu cheo chake. Wadhalika fi qawlihi ta'ala, hili lapatikana kwenye neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wama qadarullaha haqqa qadrihi, hawakumpa Mwenyezi Mungu cheo chake haki ya kumpa. Hawakumpa Mwenyezi Mungu cheo chake. Hawakumpa Mungu cheo chake kwa maneno gani? Isma'u ikhwatal iman, idh qalu, pindi waliposema, ma anzala Allahu ala basharin min shay, ma anzala Allahu ala basharin min shay, Mwenyezi Mungu hakuteremsha kwa mwanadamu chochote. Sasa kusema hivi, aya 91 suratul Al-An'am, vitabu vya tafsiri vinasema hawakumpa Mungu cheo chao, na Mungu mwenyewe kathibitisha ni kweli, wama qadarullaha haqa qadri, hawakumpa Mungu cheo chake. Kumpokonya Mungu cheo chake nini? Ni kutumiwa mjumbe ukakataa, kisha kusema ma anzalallahu ala basharin min shay, kama walivyosema katika suratu Yasin, wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Kisha akasema sasa, walipofikia hapa wajumbe si walisema qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum la mursalun. Ibn Jazzi asema akadul khabara huna billami, walilichilia nguvu habari hii kwa lamu hii, inna ilaikum la mursalun, wakachilia nguvu kwa lamu ya taukidi. Kwa nini? Liannahu jawabul munkirin, Kwa sababu ni jawabu ya wapinzani. Mtu akiwa mpinzani siku zote jawabu yake takauntilie mkazo kwa vifaa vile ambavyo vajulikana kilugha ni vifaa vya kutilia mkazo jambo, vya kutilia taukidi jambo. Basi waliposema qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun, ni kwa kuwa hufikia wakati upinzani wa mtu kukataa kwake jambo, wewe ukakosa budi ukasema mjuzi sasa wa kujua kwamba kuwa mimi ninasema ni haki ama ni batili, mjuzi atakuwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Sasa utaniacha mimi na yangu na wewe uende na upinzani wako. Mungu lakini anajua uhakika. Mfano wake ikhwatal iman, hii ndiyo suratu Yasini ilivyo na ndivyo ilivyofafanuliwa na wanavyuoni wa tafsiri. Chia akili ni mwenyewe. Haya yafaa ayapokee mtu gani? Ayapokee gogo kitandani laoshwa, hatambui hana lake hana chake, ama mtu anayetembea na akili yake na busara zake? Au inamfaa mtu ashawekwa kaburini amefukiwa, ama mtu anatembea juu ya kaburi hilo na kutembea katika ardhi hii? Nani ananufaika na haya leo ambao sisi tunayatafsiri? Lakini hufikia mtu akamwambia Mungu wetu ndiye anajua mkweli ni nani. Kama Bibi Aisha radhiallahu anha, wakati tuhma ilipotoka kwamba kuwa yeye amezini, ncha ulivuma. Hii ni kaseti ya Hadithul Ifki katika tafsiri ya Suratun Nur. Bibi Aisha akaona msimamo wa watu kwenye kulipokea hili wameliamini 100%, japo wengine wako kwenye shaka kwa kuwa huyu mwanadamu aweza kufanya, lakini ni mke wa Mtume. Lakini ilikuwa uvumi ni mwingi sana. Alifikia hadi gani? Alifikia mimi nikikubali kusema nimezini, kwa kuwa hili limechangaa sana kwa watu, Mungu wangu ajua kwamba kwa mimi sikuzini. Nikisema nimezini, Mungu ajua sikuzini. Nikisema sikuzini, siaminiki, kwa sababu pembe imepigwa kwenye mji mzima, na venye kuchangaza maovu ndio mbele zaidi kuliko kuchangaza mema. Sitosema isipokuwa kama alivyosema Yaaqub wakati alipomkosa mwanawe, kukapangwa uongo, mara akakosekana na wapili, akapangiwa uongo. Alisema fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun, subra ndiyo mzuri na Mungu ndiye mwenye kutaka msaada kwa hayo mnayoyasifu. Sasa hapa hawa wakamwambia qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun, ikiwa nyinyi hamutaki kujua, si mwanadamu wakati mwingine huitia hamnazo, sitaki kujua mimi, lakini rabbuna ya'lam inna ilaykum lamursalun, Mungu wetu ajua kwamba kwa sisi tumetumwa kwenu nyinyi. Wama alaina illa albalaghul mubin, na haikuwa juu yetu isipokuwa kufikisha kuliko wazi. Angalia albalagh, Suratu Yasin ikasema wama alaina illa albalaghul mubin, kufikisha kuliko wazi. Abu Hayyan, hatutaki kutoa maneno kwa vichwa vyetu. Angalia kila aya yasukwa kwa kauli ya mwanatafsiri ambao wamekubalika katika dunia waliotutafsiria Qur'ani tukufu hii. Abu Hayyan asema wa fi hadha wa'idun lahum, kwenye hili pana onyo kali kwao. Wa wasafa albalagha, Mwenyezi Mungu akaisifu hii balagha huku kufikisha kwa mtume akakusifu bil mubin kwa kusema wama alaina illa albalaghul mubin liannahu alwadhihu bil ayat, kwa sababu hiyo balagh ni uwazi wa aya. Ashahida bisihhati alirsal, ziloshuhudia kuswihi kwa huku kutumwa kwa wajumbe. Kama ruya fi hadhihi alqissa min almu'jizati dalla, kama ilivyopokewa katika kisa hiki kutokamana na miujiza yenye kujulisha ala sidqi rusul, kusadikiwa wale wajumbe, ukweli wa wale wajumbe. Ukweli wa wajumbe kusidikishwa kivipi? Min ibrahil akma, kuwapoza wale akma, wale wenye ugonjwa wa upere wale, wal abras, vile vile wale wenye ugonjwa wa balanga, ugonjwa wa ngozi, wa ihya'il mayit, na kuhuisha wafu. Hii ilikuwa miujiza, na miujiza hiyo alipewa ni Isa. Ndipo akasema kwamba kwa hawa wajumbe waliotumwa na Isa, kwa hivyo kuthibitisha miujiza yao, walithibitisha miujiza hii aliopewa nani ndugu? Aliopewa Isa alayhi salatu wassalam. Haya yametajwa Na Abi Hayyan al-Andalusi kwenye tafsiri yake Al-Bahrul Muhit. Sasa wakasema qalu inna tatayarna bikum, ukorofi huu tuliopata kwa sababu yenu nyinyi. La in lam tantahu, musipokomeka, lanarjumannakum, tutawapiga mawe, wala yamassannakum minna adhabun alim, iwafikie nyinyi kwetu sisi adhabu ilokali. Kama hamtakomeka, dawa zenu zikiwa ni hivyo, kama lugha ya sasa kwamba kuwa tutawapiga nyinyi, hamuna la kufanya, sasa nkuwapiga tu. Sasa hii ni lugha ambayo ilitumika wakati huo ya ujauri wa watu kukataa haki. Kwa hivyo akasema almufassirun wa wajhu shuumihim birrusul, ile njia ya kukorofisha kwao wajumbe, annahum da'awhum ila dini ghairi ma yadinuna bihi, ni kwa kuwa wajumbe wamewaita wao kwenye dini ambao wao hawakuishika kuwa ndio dini. Basi hii ndio tabu, wameenda na dini ambayo ni ya usawa, sio dini waloishika wao. Basi ikawa itakuwa wao ndio waekevu, wajumbe wa Mungu ni wakorofi. Kwa nini tumeshikamana na haya? Mfano wa haya ni kama kukita kwetu sisi kwa ya mababu na ya mababa na ya watu waliopita wakale na zamani. Sisi tuliinukia haya. Sasa ikikujilia suna sahihi ya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa lazima kwetu uwe ni ukorofi. Ukorofi. Zamani hapa kulikuwa huzungushwa ng'ombe, kisha gombe lile likenda likachinjwa, watu wakila nyama mji mzima. Zamani ilikuwa misikiti ya dhuhuri bwana, ukitoa salamu bwana, kabla hujatoa salamu huele harufu za biriani hukupasua kifua, wataka imamu atoe salamu haraka haraka. Kwa nini? Huwa imekuja sadaka sinia mbili, sinia tatu, hata wale ambao maskini wakiipatia ruzuku zao katika misikiti. Ukishtuka mara ameletwa kuku, mara zimeletwa kunde nyekundu za kutabiri. Ilikuwa misikiti ikinawiri kwa vyakula, lakini wamekuja wakorofi hawa mawahabi, imekuwa msikiti haupiti sadaka. Nyo, nataka tukue jembe ulime kama SURATU-YAASYIN inavyokuambia. SURATU-YAASYIN ukwambia nenda kafanye kazi, upache ruzuku za nguvu zako. Usiketi ukawa hungoja ruzuku za tungu. Ruzuku za tungu, hata tungu ukimpokonya hakikupishibe wewe. Ukiketi ukaoketi misikitini tu hungoja kitakachokuja, huna shibe utakaoipata. Toka uende kafanye kazi. Si ukorofi wa mawahabi, ni sunna sahiha ile kuja kukuokoa wewe, kukutoa katika giza hilo, kukuleta katika miangaza sahihi. SURATU-YAASYIN ndivyo inavyotueleza. Fastaghrabuhu, wakalifanya jambo geni hili kwa ni mmekuja kutulingania dini hiyo ambapo sisi na dini yetu bwana. Wastakbahuhu, wakalifanya hili jambo ovu chafu. Wanafarat anhu tabi'atuhu almu'wija, zikakimbia kwa wao tabia zao potofu. Yani zile tabia zao ni tabia potofu. Sasa lile ambalo ni la sawa pia wao wakaliona si la sawa kwa sababu ya kule kupotoka kwao. Fatashaamu biman daa ilayhi, wakafanya ukorofi na wakamfanya mkorofi yule ambaye amewalingania. Kaannahum qalu, wanavyoona tafsiri sema kama kwamba wamesema a'adhana Allahu mimma tad'unana ilayhi, Mungu achulinde kwa hayo unaotulingania. Mungu achulinde kwa hayo ambayo unatulingania. Haya yametajwa katika hashia ya Sheikh Zada ala Baidhawi, au kwa ufupi naweza kuambia ametajwa katika Tafsirul Baidhawi, akasema maneno kama haya. Tayib, baada ya hapo akasema hawa wakawajibisha, qalu ta'irukum ma'akum. Jamani, msiondoke pale nilipoambia, manake leo ni siku ya mwisho wa kufunga kikao chetu, kisha hii tutaimaliza mbele ya safari. Ha masala nyinyi mumetuletea ukorofi. Wajumbe wakaambia hapana, ukorofi huu wenu wenyewe. Jamani, haya nyinyi husomea maiti mupo, lakini jamani, mumeona kwamba kwa watu wamepotea mahesabu hapo au hawakupotea mahesabu? Jamaa wako mbali shekhe. Maana hapa ukorofi huu ni kwa sababu yenu. Jamaa akamwambia hapana, ukorofi huu ni wenu nyinyi wenyewe. Kisha utokachi vaungwana wakatwambia mtu katika sakaratul maut ukisomea SURATU-YAASYIN roho yako afanye nini? Hukhafifika.
Kwa kuwa watu jibishana, mumetuletea ukorofi. Ha, ukorofi huu ndio tuletea nyinyi. Ndio ambao humkhafifishia mtu nini? Taalau ila jadati sawab, njooni kwenye barabara ya sawa. Uungwana mtu nkusarenda kwa amri ya Allah tabaraka wa taala, ndio unyenyekevu. Ndivyo alivyofanya Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu alipokikataa kifo cha Mtume, si kwa kikataa kiinadi, lakini kwa babaiko, kwa kuwa yeye alikuwa akimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kifo chake kambabaisha mpaka sema Mtume hakufa, na mwenye kusema Mtume amekufa tankatilia mbali shingo. Alipothibitishiwa, sitaki kwenda huko kwa sababu taka tumalize vifungu. Alipothibitishiwa wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu shakirin, mpaka mwisho wake akisema wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah. Umar alisema nilihisi uzito kwenye miguu yangu, bali nilianguka chini. Baada dhalika nikajua kama kwamba kwa hii aya yashuka hivi sasa ya kuthibitisha kifo cha Mtume, na ambapo Umari alipodai hilo ilikuwa Qur'ani imekamilika, kina innaka mayitun wa innahum mayitun iko, kullu nafsin dha'iqatul maut iko, kullu man 'alayha fan iko, kullu shay'in halikun iko, zote ziko hizo za kuthibitisha kila mmoja atakufa. Lakini kwa babaiko akalikataa hilo. Alipotolewa aya na Abu Bakr Siddiq akasimama kwenye msimamo wa sawa. Ndivyo Uislamu na Waislamu watakiwavyokuwa. Rudi katika msimamo wa sawa. Haikuelekea SURATU-YAASYIN kama kwamba kwa inavyodaiwa na wenye kudai hivyo, ikiwa maana yake tunapoambiwa na vitabu vya tafsiri ni hivi. Tayib, wakasema qalu ta'irukum ma'akum, ukorofi huu ni wenu wenyewe. A in dhukirtum, mkiaidhishwa, mkipewa tu mawaidha, bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi watu mulukeuka mpaka fil isyani wal ijram, katika kuasi na kufanya maovu. Hapa wanavyoni wa tafsiri wasema wa huwa tawbikhun lahum ma'a zajri wat taqri', mkuwakejeli wao pamoja na kuwaonya na kuwagonga. Kwa hivyo ni kuwaonya wao pamoja na kuwagonga. Maana kusema bal antum qaumun musrifun, mumegeuka mpaka katika huko kuasi kwenu. Kisha Mwenyezi Mungu asemaje? Wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a. Sikiza wanavyoni wa tafsiri wanasemaje, kana Ibn Kathir, wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a, akaja mtu mbio kutokea upande wa mji. Akaja mtu mbio kutokamana wa upande wa mji, ni kwa kuwa ni hiko hiko kijiji ambacho hawa wamekanushwa. Alikuweko wapi? Sikilize Ibn Kathir kasemaje, inna ahlal qaryati hammu biqatli rusulihim, wale watu wa kijiji walikuwa na bidii ya kutaka kuwaua hawa wajumbe, kwa kuwa wamekuja sasa na mipangilio ambayo sio mipangilio yao, wakapanga njama sasa wataka kuwaua. Fajaahum rajulun min aqsa almadinati yas'a, akawajilia huyu mwanamume huyu mtu ambaye alikuweko mbali, alaysa kadhalik, lakini kwenye hiko hiko kijiji, liyansurahum, ili kuwanusuru wao, min qaumihi, kuwanusuru na hawa kaumu zake, ili hawa wajumbe wasiuliwe. Wanavyoni wa tafsiri hata vitabu vya qasas kama Qasasul Anbiya ya Ibn Kathir inasema mtu mwenyewe jina lake ajulikana kana Habibu Najjari. Huyu Habibu Najjari wenye qasas wanasema huyu alikuwa na kazi zake za hariri, akifanya fanya kazi zake, ikiwa ni masala ya ushonaji nguo, ikiwa ni nini, kiufupi alikuwa na kazi zake. Lakini asifiwa kusema Habibu Najjar kana kathira sadaqa, alikuwa ni mwingi wa kutoa sadaka, alikuwa ni mtu wa kutoa sadaka sana. Yatasaddaqu binisfi kasbihi, akitoa sadaka kwa nusu ya tumo lake. Watu hawa wako wema, yani kile kipachacho nusu yake akawa hutoa sadaka. Haya yamesemwa kwenye Mukhtasar Ibn Kathir. Qurtubi katika tafsiri yake akasema huyu Habibu Najjari alikuwa majdhuan. Majdhuan ni mtu mwenye ugonjwa wa ngozi. Wa manziluhu inda aqsa abwabil Madina, makao yake alikuweko mbali kwenye lango la Madina, kama kwamba alikuweko nje ya mji mbali kabisa.
Asema wakana yaqifu ala ibadati al-asnam, huyu alikuwa akikaa itikafu katika kuabudu masanamu. Kana yaqifu, huyu Habibu Najjari akikaa itikafu, lengo ni kuabudu masanamu. Tena wanavyoona wasema alifanya itikafu kwa kuabudu masanamu 70 sana, kwa kiasi cha miaka mingapi jama? Miaka 70. Yaduuhum, akiwaomba masanamu, la'allahum yarhamunahu, huenda pengine hawa masanamu wakamhurumia, wayakshifuna dhurrahu, na wakamuondoshea dhara lake. Dhara ni ile ngozi yake. Sasa kwa kipindi hiko akawa huomba masanamu na hukaa itikafu kwa kuabudu masanamu, atakahurumiwe na masanamu na ataka masanamu wamuondoshe nini ile dhara lake. Famastajabu lahu, masanamu hawakunjibisha, kwa sababu masanamu la tadhuru wala tanfa, hayadhuru wala hayanufaishi. Falamma absara rusula, Habibu Najjari alipowaona wajumbe sasa, wada'auhu ila Allahi, na wale wajumbe wakamlingania Habibu Najjar kwa Mwenyezi Mungu. Qala, alisema hal min aya, je, kuna aya yoyote, kuna alama yoyote, kuna miujiza yoyote ya kuthibitisha kwamba kuwa nyinyi ni wajumbe mulotumwa na Mwenyezi Mungu? Angalia hapa twafundisha nini jamani? Twafundisha kwamba unalolidai dai kwa dalili, ndio utamakinika kwamba kuwa hili jambo ni la sawa, maadamu mmepewa Qur'ani na maadamu mmepewa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia hal min aya, je, muna miujiza yoyote ya kuthibitisha kwamba nyinyi wajumbe wa kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Haya yametajwa na Qurtubi ndugu. Qalu na'am, wale wajumbe wakasemaje? Ndiyo. Wakamwambia huyu Habibu Najjar, nahnu nad'u rabbana alqadira, sisi tutamuomba Mola wetu muweza, fayufarriju anka ma bika, akuondoshee ulonayo. Tutamuomba Mungu akuondoshee ulonayo hayo matatizo ya ngozi. Kisha sema wada'uhu fayufarriju anka ma bika. Faqala Habibu Najjar kasema inna hadha la ajib, hakika hili litakuwa jambo la ajabu sana. Inni ad'u hadhihi al-aliha 70 sana, mimi naomba miungu hii kwa kipindi cha miaka 70, litufarija anni, ili wanitatulie mimi matatizo nilonayo. Falam tastati, hawakuweza kwa kipindi hiko. Fakaifa yufarijuhu rabbukum fi ghadatin wahida, vipi atatue matatizo haya Mungu wenu tena kwenye mtana mmoja? Nani asema maneno hayo jama? Habibu Najjari. Qalu, wajumbe wakasema naam, rabbuna ala ma yashau qadir, Mola wetu kwa alitakalo ni mweza, Mola wetu ni mweza. Wa hadhihi, wajumbe wakawambia na masanamu haya, la tanfa wala tadhur, hayanufaishi wala hayadhuru. Faamana, hapo hapo akakinai akaamini, asema